Wokovu ni nini?
So, what is salvation?
Ama kuzaliwa mara ya pili ni nini?
Or what is reborn?
Kuzaliwa mara ya pili sio kunena kwa lugha.
It's not speaking in tongues.
Kuzaliwa mara ya pili sio kutoa sadaka.
Being reborn is not to give offering.
Kuzaliwa mara ya pili sio kuhudhuria ibada zote kanisani.
Being reborn is not to come all the services.
Kuzaliwa mara ya pili sio kuimba tu.
Being reborn is not about singing only.
Kuzaliwa mara ya pili sio kuhudhuria ibada zote kanisani.
Being reborn is not about coming to all the services.
Kwa sababu wapo wanaohudhuria ibada zote kanisani,
Some people come to all the services, but they are not born again.
lakini hawajazaliwa mara ya pili, lakini hawajaokoka.
But they are not born again.
Wapo wanaotoa sadaka nono
Some they give a quarter of offering in church, but are not born again.
makanisani, lakini hawajazaliwa mara ya pili. Wapo wanaimba vizuri, wana sauti nzuri, lakini hawajazaliwa mara ya pili.
They really sing well. They have good voices, but they are not reborn.
Wapo ambao wananena kwa lugha, lakini hawajazaliwa mara ya pili.
There are some who speak in tongues, but are not reborn.
Kuzaliwa mara ya pili sio kunena kwa lugha, kwa sababu hata shetani ana lugha.
Being reborn is not speaking in tongues. Even devil has a language.
Unaweza ukawa unanena kwa lugha ukajua kwamba umezaliwa mara ya pili, lakini kumbe ni lugha za mashetani
You can speak in tongues. You may think you are reborn, but that is a language of the devil or the language of normality.
ama ni lugha za mazoea. Nini maana kuzaliwa mara ya pili?
What is the meaning of being reborn?
Unaweza ukawa mchungaji lakini ukawa hujazaliwa mara ya pili.
You can be a pastor and maybe you are not reborn.
Unaweza ukawa profeti lakini hujazaliwa mara ya pili.
You can be a prophet and you are not reborn.
Unaweza ukawa mtume lakini hujazaliwa mara ya pili.
You can be an apostle, but you are not reborn.
Unaweza ukawa mwinjilisti lakini ukawa hujazaliwa mara ya pili.
You can be evangelist and you are not reborn.
Unaweza ukawa mwalimu lakini hujazaliwa mara ya pili.
You can be a teacher, but you are not reborn.
Unaweza ukawa unatenda miujiza mingi lakini hujazaliwa mara ya pili.
You can be doing so many miracles, but you are not reborn.
Wokovu ni nini?
What is salvation?
Kuzaliwa mara ya pili ni nini?
Being born again is what?
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa unatembea shingo umeweka upande namna hii,
You can walk your leaning your
ukaongea kwa sauti ya upole,
and speak on a very loud voice, but you are not reborn.
lakini hujazaliwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo kuna mambo nataka tujifunze
So there are things we need to learn
kwa uwezo na nguvu ya Roho Mtakatifu.
by the power of the Holy Spirit.
Leo Bwana amenituma kuleta injili hii
Today God has sent me to bring this gospel.
kwa sababu injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu.
Because gospel is the way of God to bring salvation.
Wokovu badiliko la nje.
Salvation is an outside change.
Wokovu sio kunena kwa lugha.
Salvation is not speaking in tongues.
Wokovu sio kutoa.
It's not about giving.
Wokovu ni badiliko la ndani.
Salvation is the inner change.
Unaposema nimeokoka,
When you say you are born again,
nimezaliwa mara ya pili, lazima badiliko la ndani lianze kutokea kwenye maisha yako.
you are reborn. It's a must, the inner change to start revealing in your life.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.